Habari za asubuhi mtazamaji wa NEC TV, karibu katika magazetini leo. Kwa asubuhi hii nitakuwa na magazeti ambayo nitayapitia kwa ufupi tu ili kuweza kuona yale yaliyojiri katika magazeti yaliyotufikia asubuhi ya leo. Nikianza na gazeti la Habari Leo, kuna habari inasema saratani tishio, 50,000 wapya wagundulika. Habari hii imeainisha aina za saratani ambazo ni hatari hapa nchini na kuzitaja kwamba ni pamoja na ya ngozi, matiti, njia ya chakula, kichwa na shingo, matezi, damu, kibofu cha mkojo, macho pamoja na tezi dume. Lakini katika gazeti hili la Habari Leo pia kuna picha ikimwonyesha Rais John Magufuli na mkewe Mama Janet wakipita katika mtaa wa Stone Town mjini Zanzibar wakielekea katika kanisa Katoliki la Mtakatifu Joseph parokia ya Minara Miwili kwa ajili ya ibada Jumapili mjini humo jana. Ni gazeti Habari Leo. Lakini pia kuna habari hapa, kauli ya askofu ikisema Watanzania tumuunge Rais Magufuli. Ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Mtanzania, kauli ya Wasira kuikosoa serikali si jinai, asema ni wajibu wa rais kuwasikiliza wananchi, agusia tukio la Lissu na miili iliyopolewa. Lakini pia kuna picha katika gazeti hili ikimwonyesha Rais Magufuli akilakiwa na Askofu Augustino Shayo walipowasili katika kanisa la Mtakatifu Joseph parokia ya Minara Miwili mjini Zanzibar. Ni gazeti Mtanzania. Gazeti Tanzania Daima, siku 40 za Lissu ICU, uchunguzi wake bado giza nene, asubiri operation ya 15 wiki hii, wabunge CCM waingia woga kwenda kumjulia hali Kenya. Lakini pia kuna habari katika gazeti hili la Tanzania Daima ikionyesha ikisema kiama chaja ni RC ma DC wakurugenzi zaidi ya 100 hatarini kung'olewa. Gazeti Tanzania Daima. Gazeti la Uhuru, wahamiaji haramu sasa pasua kichwa, wamefurika kwenye magereza Pwani, serikali yafikiria kuacha kuwagharamia. Lakini pia kuna habari ikisema madarasa ya nyasi mwisho mwaka 2020. Hii ni kauli ya waziri wa elimu Profesa Ndalichako. Habari picha pia katika gazeti hili ikimwonyesha Rais Magufuli akiwa na Askofu Augustine Shayo na watawa wa kanisa la Mtakatifu Joseph parokia Minara Miwili huko Unguja. Askofu Shayo awataka Watanzania wamuunge mkono Rais Magufuli. Ni gazeti Uhuru. Katika gazeti la Nipashe, kilichozua vijana 100 kutaka kiti UVCCM chatajwa katika gazeti hili. Lakini pia kuna habari ile ile ya saratani ya kuhusu chanjo kuanza kutolewa hapa nchini. Lakini pia kuna picha ikimwonyesha Rais Magufuli akiwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jana akitokea Zanzibar alikokuwa kwa ziara ya siku mbili. Ni gazeti Nipashe. Gazeti Mwananchi, msajili wa vyama vya siasa alivyoibua utata. Pia kuna habari nyingine nasema vijana 113 CCM wagombea nafasi moja ya mwenyekiti. Lakini pia kuna picha ile ile ya Rais Magufuli akiwasili katika kanisa la Mtakatifu Joseph huko Zanzibar kwa ajili ya ibada ya Jumapili. Ni gazeti Mwananchi. Gazeti la The Citizen kuna habari inayosema hofu ya panda hospitali kutokana na mabaki ya uchafu kuwekwa karibu na makazi ya watu. Lakini pia kuna habari nyingine inasema 400,000 wapoteza makazi kutokana na majanga ya asili Afrika Mashariki. Pia kuna habari picha hapa ikimwonyesha Rais Magufuli akimsikiliza mtoto mdogo anayejulikana kama Goodluck Ndulu muda mchache kabla ya kuanza kwa ibada ya Jumapili huko Zanzibar. Ni gazeti la The Citizen. Daily News kuna habari picha ile ile ya Rais Magufuli akiwa katika kanisa la Mtakatifu Joseph Minara Miwili Zanzibar. Lakini pia kuna habari ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Habari inasema NEC yawakumbusha wasimamizi wa uchaguzi kuhusu majukumu yao. Ni kufuatia uchaguzi mdogo wa madiwani unaotarajiwa kufanyika mwezi ujao katika kata 43 kote nchini. Ni gazeti la Daily News.
Nikimalizia na gazeti la Guardian kwa habari za kitaifa, kuna habari inayosema sekta ya utalii kukua kufuatia kuwasili kwa kuongezeka kwa safari za kifahari kutoka Afrika Kusini kuja Tanzania. Ni gazeti la Guardian. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema watu wapatao 230 wauawa kufuatia mlipuko wa bomu huko Mogadishu. Habari nyingine inasema Ziwa Rukwa lipo hatarini kutoweka kwa haraka. Huu ni utafiti uliofanywa na muungano wa mashirika yasiyo ya kiserikali. Lakini pia kuna habari nyingine inasema watu 7 wafariki katika ajali ya barabarani huko Mishap mkoani Manyara. Hili ni gazeti la Guardian. Tupate mapumziko mafupi mtazamaji wa NEC TV, tukirejea tutaangalia yale yaliyojiri katika habari za michezo.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi inayotangazia wananchi wote wa kata 43 za halmashauri 36 za Tanzania bara kuwa uchaguzi mdogo wa madiwani wa kata hizo utafanyika siku ya Jumapili tarehe 26 Novemba 2017. Upigaji kura utafanyika katika vituo vilivyotumika katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2015, na vituo vitafunguliwa saa 1 kamili asubuhi na kufungwa saa 10 kamili jioni. Fomu za uteuzi zitatolewa kuanzia tarehe 20 hadi 26 Oktoba 2017 na uteuzi wa wagombea utafanyika tarehe 26 Oktoba 2017 kabla ya kuanza kampeni tarehe 27 Oktoba 2017 hadi 25 Novemba 2017. Zingatia yafuatayo wakati wa uchaguzi. Vituo vitakavyotumika katika uchaguzi huu mdogo wa ubunge ni vile vilivyotumika katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Watakaohusika katika upigaji kura ni wale walioandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura na wanazo kadi zao za kupigia kura. Mpiga kura atatakiwa kwenda kwenye kituo cha kupigia kura akiwa na kadi yake ya kupigia kura. Mpiga kura atatakiwa kupanga mstari akiwa kituoni na kusubiri hadi zamu yake ya kupiga kura itakapowadia. Mpiga kura anatakiwa afuate maelekezo yote atakayopewa na msimamizi wa kituo muda wote akiwa kituoni. Watu wenye ulemavu, wazee, akina mama wajawazito na wanaonyonyesha watapewa kipaumbele na hawatapanga foleni katika kituo cha kupigia kura. Baada ya kumaliza kupiga kura, mpiga kura anatakiwa kurudi nyumbani akasubirie matokeo. Ewe mwananchi, jitokeze ili uweze kushiriki kupiga kura kwenye uchaguzi mdogo wa udiwani katika kata husika. Tangazo hili limetolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Karibu tena mtazamaji wa NEC TV. Baada ya tangazo hilo, tunaangalia kwa kifupi yale yaliyojiri kwa upande wa michezo magazeti ya leo, nikianza na gazeti la Mwananchi, mfumo wa inusuru Simba. Lakini pia kuna kauli ya Maxime akisema huu ni upepo mbaya. Ni gazeti Mwananchi michezo. Gazeti la Nipashe, Okwi ainyima raha Yanga, atupia bao la usiku na kuirejesha Simba katika ufalme wake. Lakini pia kuna habari nyingine nasema ajibu hakunwi kufunga Yanga. Gazeti Uhuru michezo, kuna habari inayosema Simba yarudi gorofani, Okwi aipa Mtibwa Sugar tonge, aipokonya Mtibwa Sugar tonge mdomoni. Kuna habari nyingine nasema Sanga bosi mpya bodi ya ligi amwaga ahadi. Hili ni gazeti la Uhuru michezo. Gazeti la Tanzania Daima, chupu chupu, mhenga Okwi aiokoa Simba usiku. Lakini pia kuna habari nyingine nasema ni ile ile inasema Sanga bosi mpya bodi ya ligi. Ni gazeti Tanzania Daima. Gazeti Mtanzania, Okwi ainusuru Simba, Clement Sanga mwenyekiti mpya bodi ya ligi bara. Ni gazeti Mtanzania michezo. Gazeti Habari Leo, Simba yarejea pake. Kuna habari nyingine nasema Sanga kuiongoza bodi ya ligi, Karia awachimba mkwara waamuzi. Ni michezo, gazeti la Habari Leo. Nikimalizia mtazamaji wa NEC TV, gazeti la The Citizen, kuna habari ile ile ya Simba ikionyesha jinsi ambavyo Okwi ameiokoa na kuirejesha timu hiyo kileleni katika ligi kuu ya Tanzania bara. Mtazamaji wa NEC TV, mpaka hapo ndo tumefika mwisho wa magazetini leo. Asubuhi mlikuwa nami Margaret Chambini, nasema asanteni na asubuhi njema.